Miezi mitatu baada ya gavana wa kaunti ya Tana River kuapishwa, baraza la mawaziri wake bado halijatimia baada ya madiwani kuwatimua watatu walioteuliwa na gavana Dhado Godhana katika msasa wa bunge la kaunti.
The House rejects the nomination of the following nominees as CECM for reasons stated under 40, that is the observation of this report. Nominee Abdullah Hanti Kacho, Joshua Kofa Jawa, Ismail Jilo.
Aidha, madiwani hao walimkashifu gavana Godhana ambaye anatumikia muhula wake wa pili kwa kupuuza mwongozo wa sheria katika uteuzi wa baraza lake.
Spika, nimeona na nimesimama hapo kama mheshimiwa wengi, ni aibu kupinga hii hoja, lakini ukikiuka sheria lazima utaipinga. Mheshimiwa Spika, gavana wangu amekauka sheria. Mheshimiwa Spika, hajaangalia usawa wa kijinsia. Mheshimiwa Spika,
Diwani wa Kipini Magharibi Musa Wariu alilalama kuhusu kuorodheshwa kwa watatu mbele ya bunge ya kaunti licha ya nafasi ya wanane kutangazwa, mbali na kuwa uteuzi wa Godhana haukuzingatia theluthi mbili ya uwakilishi wa kijinsia.
Sisi kama serikali si ati tunampinga, lakini ni mzuri pia ama ni muhimu zaidi pia ajue ukweli uko wapi. Namwambia gavana wetu tafadhali aweze kutuletea full list ili tuweze kuchagua wale tutachaguliwa baada ya kuwa amepigwa msasa vilivyo.
Diwani mteule Mwaka Maimuna alisema kuwa licha ya kuwa kati ya walio wengi bungeni, angesita kumkosoa gavana iwapo angepotoka mwongozo wa sheria.
Abakishe, lakini sheria lazima ufuate. Alete hapa kwa nyumba, Mheshimiwa Spika, tupige msasa, kama anastahili tupitishe, kama wastahili Mheshimiwa Spika tuwaangushe vile tunaangusha hawa leo Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya kutofuata sheria. Sisi hatupingi serikali, tunapinga sheria vile ukiukaji wa sheria gavana ametumia, ambaye kwamba tukipitisha kesho pia ataleta kinyume cha sheria.
Aidha, zipo nafasi 10 za mawaziri katika serikali ya kaunti, ila Godhana aliwasilisha 3 pekee, huku akiwadumisha 7 kati ya aliyokuwa nao katika muhula wake wa kwanza na kuibua hisia mseto kati ya madiwani. 26 kati yao walipiga kura, 16 wakikataana na uteuzi wa gavana Godhana, 8 wakimuunga mkono, huku wawili wakikosa kupiga kura.
Tunapitisha.
Kuangushwa kwa hawa nominees mimi sijakubaliana nayo, na ikiwa sababu kuu ni issue ya gender.
I vote yes.
I vote yes.
I vote no. Honorable members, may I now please read the results.
Godhana anayejivunia wingi wa madiwani wa mrengo wa Azimio ambao pia ni wamiliki wa upande wa wengi bungeni, anaonekana kusakamwa na masaibu na shaka kuhusu ushawishi wake baada ya kutimuliwa kwa wateuliwa wake licha ya idadi katika bunge ya kaunti ambayo spika na naibu wake waliibuka kutoka mrengo wa Kenya Kwanza. Emmanuel Kutosi, Runinga ya Ebru.